B ni uteuzi wa mwanasheria mkuu wa serikali, naibu mwanasheria mkuu wa serikali, wakili mkuu wa serikali na jaji wa mahakama ya rufani. Kwanza, Bwana Hamza Johari ameteuliwa kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Johari alikuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga. Pili, Bwana Samuel Maneno ameteuliwa kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali, na kabla ya uteuzi huu Bwana Maneno alikuwa msaidizi wa rais sheria. Tatu, Dr. Ali Saleh Possi ameteuliwa kuwa wakili mkuu wa serikali, na kabla ya uteuzi huu Dr. Possi alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi. C ni uteuzi wa katibu tawala.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.